Eh bana, ukizungumzia penzi, kiukweli penzi inakuwaga lina nguvu sana katika maisha ya hapa ulimwenguni. Tunaona dada zetu wanawakana hata ndugu zao kwa sababu ya penzi, mama zetu, ndugu zetu mbalimbali ambao wanakuwa na falling in love, kuna vitu ambavyo wanavifanya kidogo mpaka sometimes ukoo unawatenga kutokana tu na kutokuwasikiliza watu wengine na kuamini pale moyo wake ambapo umefika basi ndio sehemu sahihi ya yeye kuwepo na kutokutoa masikio kwa watu wengine wapate kumsikia, apate kuwasikiza watu wengine. Moja kwa moja, habari ambayo tumeletea leo kidogo ni habari ya masikitiko makubwa sana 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 sana, especially kwa penzi ambalo lilikuwa linaonekana ni penzi ambalo lilianza kama kiki, lakini the end of the day tumekuta ni lilikuwa real love kati ya Marioo pamoja na bibi Paula Kajala. Wengi sana walikuwa wameamaki, kwa nini binti huyu anakuwa anahusishwa na mahusiano na vijana ambao wanaonekana ni maplayer ambao hawatokaa forever na yeye. Kwa mambo mengi yalikuwa yamezungumzwa pale, yalishauriwa mengi sana, lakini mambo ambayo yalikuwa yameendelea kwa upande wa familia ya Paula ilikuwa ni familia, especially upande wa mama ambayo ilikuwa na msupport kwa upande mmoja au mwingine, lakini tukaona baada ya real show yao ndio tukaanza kugundua na vitu vingine ambavyo tulikuwa hatuvijui kwa upande wa Kajala Masanja na mwanae, kwamba naye Kajala alikuwa ni mtu ambaye wa kumshauri mwanangu, wewe mtulia mwanangu, wanaume hawa watakuchezea tu mwanangu, hivi na vile, licha ya maneno ya wale watu ambao walikuwa wanazungumza nje na mama Paula kuajia juu kwamba nanyi si mna wa kwenu, mwachunge wa kwenu, lakini mwisho wa siku tumeona matokeo yake amekuja kuwa matokeo ya kusikitisha sana sana kuhusiana na hii habari ambayo tumekusogezea kwa siku hii ya leo. Yote yote tu ningekuomba, if it's your first time na join us Fety Media, ka subscribe, ka turn on notification ili upate kuyapata mengi zaidi kutoka hapa kwetu Fety Media. E bana, inasikitisha sana sana sana. Subscribe, turn on notifications, share links kwa marafiki upate kujua kipi kinakuwa kina happen maeneo haya ya Fety Media. As I told you before, niko na mwenzangu na leo tutakupa habari shiba kabisa kuhusiana na jambo ambalo limemkuta dada yetu mdogo wetu Paula Kajala. Wanakwambia asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kabla tuende kwenye habari moja kwa moja nikuulize swali kwa upande wako wewe ambaye unatufuatia sasa hivi wherever you are. Maybe ulikuwa na mtu ambaye unampenda sana, unamwamini sana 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 sana. Ikitokea amekuacha, je, utachukua maamuzi gani? Utakunywa sumu? Utajiua? Au utajaribu tu kumsahau na ufocus kwenye mambo yako mengine? Hilo ni swali ambalo nakuachia. Cha msingi drop your comment there. Baada ya kupata habari kubwa ambayo imesikitisha wengi sana kwa siku hii ya leo. Niko na kakaangu Bwana JR Austin, tutakusogezea habari hii yenye masikitiko kiundani zaidi. E bana, mambo vipi?
Ah, poa poa, vipi bro?
Habari habari.
Ah, fresh tu, Mungu anasaidia, Mungu mwema. Yeah.
Hivi unadhani kwa nini mapenzi yanakuwa na nguvu kubwa sana yakiingia kichwani mwa mtu? Let's say anaweza yani mtu akipenda mpaka mapenzi yanakuwa anamuendesha, anashindwa kujicontrol. Unajua yani by your side, unadhani ni kipi ambacho kinakuwa kinafanya mtu apagawe na mapenzi kiasi hicho?
Ah, ujue haya mambo yapo tangia zamani. Ukifuatilia katika maandiko unaweza kukuta kwamba Adamu alishawishika na Hawa kisa tu ale tunda na mwisho wa siku ikawa ni dhambi. Japokuwa aliambiwa usifanye kitu hiki. Kwa hiyo mapenzi yana nguvu tangia zamani, lakini ila pia unaweza ukayashinda kutokana na akili yako jinsi mtu unavyokuwa anaishi. Yeah, kwa sababu yanakuwa yana nguvu hivyo basi watu wengi sana tungeenda pabaya. Yeah.
Lakini tunaona wengi sana tumeona wakiishia pabaya. Tukirudi huko nyuma watu wanachomana mpaka moto sababu mapenzi, wivu, kwamba una mtu ambaye unamwamini lakini mwisho wa siku anakucheat. Unamfumania na mwanamke, unamfumania na mwanaume wako. Kwa hiyo mtu unampelekea mpaka jaziba, mwingine kujiua, lakini mwingine anaona kujiua peke yangu mimi haitoshi, siwezi nikajiua wakati mtu ambaye amevunja moyo wangu yuko hai. Inatokea masuala ya majanga, kuchomana visu, mara kutaka kuchomana moto kwenye majumba. Why this?
Unajua mimi naweza nikasema jambo la muhimu hapa ambalo lifanyike ni kumuomba sana Mungu, kwa sababu tunakoelekea siko. Kuna jamaa alimfanya vibaya sana mke wake baada ya kumfumania. Yaani unajua, yani mapenzi yanafanya mpaka inakuwa ni vita sasa. Itafika kipindi itakuwa kuna vita ya mapenzi tu. Yeah.
Kwa hiyo hapa kitu cha muhimu ni kumwomba sana Mungu, kusali, atuepushe na hivi vitu. Unajua sometimes mtu unaweza ukafanya vitu bila wewe. Nahisi kama ni mapepo hivi yanakuwa yanatuendesha yani akilini mwetu. Yeah.
Hapo hapo kwenye mapepo, let mark it kwamba kuna baadhi ya kauli ambazo huwa tunaziongea tukiwa na wapenzi wetu ambao tunawapenda. Tunakuwa tunapeana promise nyingi sana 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 sana, na zingine mpaka huwa tunakufuru kwamba siwezi mimi kuachana naye mpaka kufa, kifo ndo kitutenganishe. Hapo sio ndoa, ni mapenzi tu ya wapenzi. Mwingine kwambia mimi ni siku ya kuja kuachana na wewe au nikupoteza, nitajinyonga, nitakunywa sumu, nitajiua, niko radhi kufa kwa ajili yako. Unadhani hayo mapepo ndio yanakuwa yanadaka vitu kama hivyo, afu yakija kututokea mambo kama hayo, zile nani anakuja ya hayo mapepo yanakuja kuturudishia zile kumbukumbu na kutufanya tufanye maamuzi ambayo hatujawahi kuyafikiria kama tunaweza tukayafanya.
Yeah, unajua hamna kitu kibaya kama kuweka nadhiri. Ushaona? Hizo zinakuwa kama ni nadhiri, japokuwa mtu anakuwa anaongea hivyo kwa lengo la kupata kitu. Lakini pia zinatimiaga kweli, kwa sababu naye Mungu naye anakuwa anaangalia. Huyu mbona mtu nimemsamehe mara kadhaa afu bado anaendelea tu kujiwekea vitu kama hivi, inakuwaje? Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku yale mapepo yanakuwa yanakunyemelea, mwisho wa siku anakudaka. Ukikamatika ndio unakuta mtu anafanya vitu kama hivyo mpaka anajiuliza, hivi kwa nini nimekuwa hivi, ushaona? Lakini unakuta huyo mtu amejiwekea kiapo mara kibao huko. Anaona kabisa hakitimii, wameachana tu fresh. Anaenda kwa mwingine hivyo hivyo, anakuwa anamdanganya. Kwa hiyo mwisho wa siku mwisho wake unakuwa ni mbaya.
Okay, kwa upande wa dada yetu Paula, mdogo wetu, binti mwanetu, kuna jambo ambalo amezungumza kwamba kwenye mahusiano yake yeye na Marioo yuko radhi kufa, yuko radhi kufa. Did you ever don't, yani unafikiria kwamba pengine ndio ile verse tu ya Marioo kwamba uko tayari kurudiana na ex wako au bora kufa? Sasa lakini kwa upande wake inavyoonekana kwamba yani yuko radhi kufa kwa ajili ya Marioo. Unachukuliaje swala kama hili, yani kwenda kupublish sehemu mbalimbali? Uone watu watajaribu kufanya baadhi ya vitu imradi tu watake kupima imani ya yule binti. Na ukiangalia ni superstar.
Ndio vitu ambavyo nimevizungumzia. Mtu anaweza kaongea kitu kwa nia ya labda ya kutaka kitu fulani kutoka kwake. Afu mwisho wa siku anajikuta kwamba wale alivyoongea vile, kuna baadhi ya watu kumbe basi ngoja tufanye hivi. Unajua zile. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta vitu vinakuja vinatokea vibaya, afu na pia ukiwa unaweka nadhiri muda wote, yani inakuwa ni mbaya sana bro. Yani bora tu mtu uishi naye tu hivi normal tu hivi fresh, mbona maisha yanaenda tu. Sio lazima muwekeane si nini na nini. Ushaona? Kwanza hamjafunga ndoa ndio mnaanza kuna nini hivyo. Wewe hujui yule pia ana mawazo gani na wewe. Yeah, kwa hiyo unavyojiwekea hivyo mwisho wa siku inatokea kweli, afu mtu unajikuta unadhalilika.
Moja kwa moja ushauri sasa kwa mabinti wengine au vijana wengine ambao wanakuwa wanaweka nadhiri kama hizi, kwa upande wao hazipendezi kabisa, na watu ambao wanakuja kuumia baadaye ni ndugu zako, na for that time ulikuwa una despise them kwamba hutaki ushauriwe juu ya mapenzi yako, lakini watu wamekuja kuwaumiza, aidha ukikunywa sumu ukipona, au ukapata ajali kutokana na msongo wa mawazo kutokana na huyo mtu ambaye ulikuwa umemwamini na kumpenda, wao ndio wanakuja kupata shida. Ushauri wako kwa vijana, mabinti na watu wengine mbalimbali ambao wanakuwa wameapa nafasi kubwa sana mapenzi ya watawale maishani.
Ushauri wangu ni kwamba nikwambia tu kwamba licha ya kwamba kuongea hivyo vitu wao wakachukulia kama ni vitu vya utani, lakini kuna watu ambao wanawatazama na wanawaona. Kwa hiyo msanii kama msanii ni kioo cha jamii. Yule Paula ashakuwa kioo cha jamii. Maana yule ni msanii, ashaonekana kwenye nyimbo za kina Rayvanny na kina Marioo, kwa hiyo anafahamika kama msanii naye pia. Cha kumwambia ni kwamba asipende kuongea vitu ambavyo kama hivyo, yani sivyo. Kwa kuna kizazi kinakuwa inaona, kumbe kitu hichi fani, kumbe simple tu, wanakuwa mbona ameongea tu afu ni mtoto mzuri tu huyu. Yeah, kwa hiyo inakuwa sio vitu vinakuwa vielimishi. Yani bora base sana katika maendeleo, katika masuala ya maendeleo, labda kuwaelimisha watu tukifanya hivi na hivi tunapata hivi. Lakini kama anakuwa base sana katika mahusiano si nini, anajiwekea nadhiri minaziki bao. Kuna watu wanaona na kumbe simple tu. Ushaona? Hata kama haitokutokea, ila kuna siku tu itakutokea, afu watu wataanza kuunganisha zile clip zako na wewe ukiziona huzuni nini, unaanza kuchukua maamuzi. Yani ndio maana nasema mapepo anapitia humo. Yeah.
Thank you so much.
Asante.
Okay, either nilivyo kuachia swali pale mwanzo kuhusiana na haya masuala ya mapenzi, naendelea kusisitiza kwa upande wako wewe, ulikuwa na mtu ambaye unamtrust, unamwamini atakuwa ni wako forever, na mkapeana promise tofauti tofauti. Je, siku akija kukuacha, what will you do? Utafanya nini? Utachukua maamuzi gani? Drop your comment there kwa ajili ya kuleta teach for other people ambao wanakuwa addicted na mapenzi. Fety Media, better for life.